Imekuwa kama dhahabu. Kila ninapoona macho yangu huona mbali pale, kila ninaposimama nahisi ndoto zangu zinazidi kukamilika, na mimi ni mtu ninayetafuta kesho, na mimi ni mtu mweusi. Siwezi kukubali, lazima hisia zangu zikamilike.
Tatizo nini sasa? Eh? Hivi wewe mtoto unasikiaga au?
Ameshaanza kuharibika huko. Mama ameshaanza kabisa kujua kwamba mimi kabisa nina mimba.
Kwa hiyo sasa tunafanyaje?
Tunafanyaje nini? Mimi nyumbani mamangu ameshaanza kuhisi kabisa ya mambo. Mimi hata sielewi, ndio maana nimetoka huko nje nikwambie, maana sielewi cha kufanya.
Kabla hata ya mambo kabisa hayajafika huko, nilikwambia ujue.
Sasa kwani huu muda wa kulaumiana? Huu muda sio kulaumiana, kwani mimi nimependa?
Sasa kwa hiyo tunafanyaje hapa?
Sio tu unaniuliza mimi tunafanyeje? Mimi hata sielewi nafanyaje. Ndio mimi nimetoka nyumbani je nikwambie sielewi.
Lakini mimi maisha yangu maseke sana, nadhani unajua vizuri sana. Maisha yangu mimi magumu, sielewi.
Ameshaanza kabisa kujua kwamba mimi kabisa nina mimba.
Lakini mimi nilikwambia ujue.
Sasa uliniambia nini? Kwani ndio muda wa kulaumiana?
Sasa kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi hata sielewi, ndio maana nimetoka huko nje nikwambie, maana sielewi cha kufanya.
Mimi maisha yangu maseke, hadi sasa hivi sielewi chochote kabisa. Sina hela yoyote, sina maisha. Sawa. Kwa hiyo mimi sihitaji hivyo vitu bwana. Mimi yani na ni maseke ninavyokuambia.
Sasa huu muda sio wa kulaumiana, unanilaumu nini? Kwani mimi nimependa?
Sasa kwa tunafanyaje? Na mimi sielewi kabisa nyumbani. Kama unavyojua sielewi. Maisha yangu yenyewe maseke. Kila siku ya Mungu kuna hili, mara inatokea hili, mara inakuja hili. Sasa mimi sijui chochote cha kufanya. Basi hamia ghetto kama vipi?
Nihamie ghetto, babangu ataniua. Hivi unamjua babangu wewe?
Sasa kumbe tunafanyaje?
Yaani mimi hata sielewi tufanyeje hapa. Mimi nishachanganyikiwa, nilijua tu mambo haya. Ndio maana mimi nilikwambia mapema, lakini hukutaka kunielewa kabisa. Unaona sasa?
Lakini ulisema hapa hapa, ulisema hapa hapa kabisa tusilaumiane. Si ndio hivyo? Basi wewe angalia huko na mimi naangalia huko.
Sawa, angalia huko nini? Mwovu kwa mjeuri.
Sasa kwa tunafanyaje? Kwa tunafanyaje sasa? Nimekwambia jamii ya ghetto utaki. Sasa tufanyeje?
Na babangu mimi unajua ni mwanasheria. Utafungwa wewe nakwambia.
Lakini wewe ushakuwa. Sawa. Umeshakuwa tayari. Upo chuo, umesoma mpaka chuo. Eh? Hapo ulipo bado mdogo.
Sijamaliza masomo kwa ajili yako.
Sawa, lakini mama, usijali. Kama vipi utakaa chini, utalea.
Sasa nyumbani nitatokaje? Nitasemaje nyumbani?
Haina shida. Wewe waambie basi bwana, jamani, yaliyotokea yamefanyaje? Yametokea.
Wewe unaweza kuambia wazazi wako, ungekuwa wewe ungesema basi tu.
Lakini ndio hivyo, tutafanyaje sasa? Nakusikiliza wewe, tunafanyaje?
Mimi naona tutoe tu bora.
We! Mimi sina mtoto ujue. Sawa, sina mtoto ujue.
Sasa mimi mwenzako babangu mimi nikwambia babangu mimi ni hatari, nishakwambia utafungwa wewe nakwambia.
Sikiliza nikwambie kitu kimoja. Sawa? Mimi na wewe ni ngadu ngadu. Wote tushirikiane tuwe letu moja. Kama mazao unanipenda na umeshasema unanipenda basi. Na mimi nakupenda vile vile. Sihitaji hata kukuacha. Kwa kama vipi tulee tu hiyo, Fresh. Akizaliwa mtoto baridi tu nitapambana naye hata kama maisha yangu maseke. Utakuja pale kijiweni ninapouza mkaa. Utakuja kuchukua hela, sawa? Sasa umenielewa hapa leo umenipigia tu simu haraka haraka, hai nimekuja hapa spidi kwelikweli. Na sitaji hapa tuuze jambo kwa sababu watu ni wengi wanapita.
Sawa.